Ndumba sehemu ya tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Ansi Marcelini. Simulizi hii itapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix kila siku za Jumatano pamoja na Jumapili. Kama utahitaji kwa uharaka zaidi, basi lipia shilingi 4000 kisha utumiwe yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 15 kupitia WhatsApp group letu la Ndumba. Lipa sasa shilingi 4000 kwenda simu nambari 0677 062 012. Mimi naitwa Felix Mwenda. Sehemu ya pili, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Hassan mara baada ya kuona taa pamoja na TV vimezimwa ghafla, akaanza kusikia kama sauti ya mtoto akiwa analia. Kilichoendelea ni kunacho hapa katika sehemu hii ya tatu. Hassan alishtuka sana na kugeuka nyuma kule ambapo sauti ile ilipokuwa imetoka. Ilikuwa inatoka katika chumba alichokuwa analala watoto pamoja na shangazi yao Zinduna. What? Alizungumza vile kwa sauti ya chini huko macho yake akiwa ameelekezea kule kwenye mlango wa chumba kile. Shh, shh, shh. Basi nyamaza mwanangu, nyamaza Nyamaza, nyamaza sasa. Sauti ya kubembeleza ikafuatia mara baada ya sauti ya awali kusikika mtoto yule akilia. Yule mtoto akapunguza uliaji na hatimaye akanyamaza kabisa, huku sauti za kunyonya chuchu za maziwa zikifuata. Bado Hassan alikuwa ameganda tu akiwa anasikiliza sauti zile kwa hofu na uoga uliokuwa mkubwa. Akazipiga hatua kuelekea mlango wa chumba kile kwa hatua zilizojaa tahadhari na kufanya gairishe safari yake ya kuelekea sebuleni alikokuwa amedhamiria kwenda awali. Aliganda akiwa anasikiliza tu ndani mle. Hakusikia tena sauti zile za awali kutokea ndani mle, lakini kwa mbali akasikia sauti ya mtu kutokea mle ndani akiwa kama ananyonyesha hivi. Wewe Zinduna wewe. Sauti kutokea ndani ya chumba kile iliitika kwa kuguna. Vipi, unafanya kitu gani? Nani? Kaka? Ndiyo, nakuuliza unafanya nini? Nimelala. Hebu fungua mlango mara moja kwanza. Kelele za kujiinua pale kitandani ndizo zilifuata mara baada ya Hassan kumaliza kauli yake ya mwisho. Baadaye zikafuata hatua za miguu, huku mmiliki wa miguu ile akiwa anazitoa pumzi za uchovu. Kelele za kitasa wakati mlango ule ukiwa unafunguliwa ndizo zilikuwa zinasikika. Mlango ulifunguliwa, Zinduna akajitokeza mlangoni pale akiwa bado tu ana usingizi usoni mwake. Hassan aliganda akiwa anamtazama tu kwa dakika chache kabla ya kumtupia swali. Wewe ndio uliowasha TV? Hapana kaka. Kwani imewashwa? Aliuliza vile swali Zinduna kwa akiwa anatoa kichwa chake nje ya chumba kile, uso wake akiwa anageuzia upande wa sebuleni sambamba na kuyafikisha macho yake aliyokuwa katika usingizi bado. Humo ndani kuna nani? Zinduna akaitikia vile huku akiwa anaonyesha kutoelewa swali hilo alilokuwa ameulizwa na kaka yake. Kaka yake akampita na kuzama ndani mle. Aliwasha taa. Zinduna akafuata nyuma yake huku akiwa anashangaa tu. Hassan aliganda akiwa anatazama tazama ndani ya chumba kile. Mara baada ya kuhakikisha hakuna kile ambacho alikuwa anakisikia, akaamua kutoka ndani ya chumba kile. Naye usisahau kufunga mlango pamoja na kuzima taa, alizungumza vile Hassan kwa akiwa anamalizia kiwiliwili chake kutoka ndani ya chumba kile. Alisimama ukumbini akiwa anaangaza angaza uso wake sebuleni. Mlango wa chumba cha Zinduna ukafungwa na baada ya mlio wa switch ya taa ukasikika ukiwa unalia. Hassan alitumia dakika moja nzima kuganda pale sebuleni kabla ya kuamua kuzipiga hatua kuelekea chumbani mwake. Alifika na kisha kufunga mlango na kisha akajitupa kitandani. Alilala chali akiwa anategesha masikio yake kwa umakini sana kusikiliza kama anaweza kusikia lolote tena, mpaka usingizi unamkamata. Hakusikia tena sauti za ajabu wala matukio ya kushangaza kama yale ya awali. Alilala huku akiwa anautazamisha tu uso wake juu. Alfajiri na mapema nyumbani kwa Forogo. Forogo mara baada ya kujiandaa tayari kwa kuelekea kazini kwake alizipiga hatua na kuketi kitandani akiwa anamtazama tu mkewe aliyekuwa bado anauvuta usingizi aliyokuwa ameung'ang'ania tangu usiku. Mke wangu, Mama Mariam. Mkewe alifumbua macho yake na kuyaangazia alipokuwa mumewe na akajikuta akiwa anagonganisha macho yao. Alianza kujinyosha huku akiwa anaachia mwayo mrefu kabla ya kurejea katika hali ya kawaida. Naam mume wangu, aliitika vile mkewe huku akiwa na tabasamu.
Huendi kazini leo? Kwani saa ngapi sasa hivi? Saa 11 hii tayari. Sasa jamani, saa 11 unaniamsha kweli na kazini ni hapo tu? Au unataka nikakutane na vifuvu na cheza rede? Acha uvivu, amka bwana. Mimi naondoka, usije ukajikuta unaamka saa 2 hapa. Na ushaanza na domo lako lilivyobaya hilo, naweza nikajikuta naamka kesho hapa. Alizungumza vile mke wake huku akiwa ananyanyuka pale kitandani na kuketi kitako. Poa basi mimi naenda mke wangu. Furugu alizungumzia vile huku akiwa ananyanyuka pale kitandani. Sawa. Kazi njema baby. Furugu aliinamisha uso wake na kuliandaa busu lililokuwa limetoka katika shavu la upande wa kulia na mkewe. Mara baada ya busu hilo, akanyanyuka na kutoa pochi yake mfukoni na kutoa kiasi cha pesa na kumpatia mkewe kwa ajili ya kodi ya meza. Asante. Mkewe alishukuru vile kwa akiwa anapokea zile pesa. Poa. Sasa niambie. Alizungumza vile kwa akiwa anatazamisha macho yake usoni kwa mumewe. Tutaonana baadaye basi, lakini usisahau kunipikia kile chakula ambacho nakipenda. Yaani nawe kwa huo wale maharage wako huo, mwisho wa siku utaota tumboni kabisa. Asa na shida gani wakati nikienda hapo nyumbani tu tunalima mpunga kama wote? Hivi sijawahi kukupeleka nyumbani msimu wa mpunga eh? Nipeleke wapi? Basi usijali. Mwaka huu ukifika tu msimu wa kuvuna tu tutaenda. Lo. Inakupanda wapande wenzako wewe ukavune. Inahusu. Mkewe alizungumzia vile kwa akiwa ananyanyua pale kitandani na kuanza kutandika. Kitaeleweka hapo hapo tu kama inahusu ama haihusu. Furugu alizungumzia vile kwa akiwa anamwachia mkewe kofi la mgongoni na kukimbilia mlangoni. Ushaanza eh? Unataka nikukimbize? Na sasa sitaki sikukimbize. Sandra alizungumzia vile kwa akiwa anainua mgongo wake na kuanza kujikuna mgongoni palipokuwa pametua kofi la kimahaba kutokea kwa mumewe. Furugu aliondoka huku akiwa amelijenga tabasamu usoni mwake. Hayo ndiyo yalikuwa ni maisha ya wanandoa wale. Linapokuja swala la utani, basi hakuna mtu wa kuvunga kwa mwenzake hata pale mwenzake anapokuwa hayuko katika modi ya utani. Lakini upande mwingine linapokuja swala la kukasirika, kuna kuwa hakuna hata mtu mmoja wa kumsemesha mwenzake hadi pale hasira zinapokata. Sandra yeye alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi akiwa ni mwajiri wa serikali katika shule ya msingi Pemba Mnazi, sio mbali kabisa na pale ambapo alipokuwa anaishi. Furugu akazipiga hatua kutoka pale ukumbini ambazo alianza kugonga mlango wa chumba cha watoto wake huku akiwa anaita majina. Mariam. Babe baba, vipi hujamaliza tu kujiandaa uende shule? Tayari baba. Njoo uchukue pesa ya nauli hapa. Punde mlango ulifunguliwa na binti aliyekuwa ameakisi uzuri wa mama yake akajitokeza mlangoni pale. Alikuwa tayari katika sare za shule. Furugu akampatia pesa na kisha yeye akaondoka. Mariam alikuwa ni binti aliyekuwa anajitambua sana hasa katika masomo yake. Mara zote katika mitihani yake ilikuwa gharibu sana kukuta alama chini ya daraja A. Mara zote alikuwa anapata A darasani, na akifeli sana basi ataishia kupata B. Unaweza kusema kwamba hilo lilikuwa limechangia sana kutokana na msimamo wa wazazi wake. Wazazi wake walikuwa na mwamko mkubwa sana katika elimu. Alikuwa anasoma kidato cha tatu pamoja na Zinduna katika shule ya sekondari Vikindu ambapo ni ya serikali. Licha ya kwamba wawili wale walikuwa wanafahamiana na walikuwa wanasoma shule moja kasoro darasa, na familia zao pia zilikuwa ni kama ndugu, lakini wawili wale hawakuwa na ukaribu sana kutokana na kutokuwa na tabia zinazofanana. Mariamu yeye alikuwa ni mpole sana, asiyependa makundi, lakini kwa upande wa Zinduna ilikuwa ni tofauti kabisa. Alikuwa na kampani ambayo haikuwa nzuri, japo kwa umri wake haukuwa mkubwa, lakini alikuwa ameshatembea na wanaume wengi sana shuleni huko, hata na walimu pia. Kwa hivyo kutokana na tabia hizo walikuwa hawaivi kabisa. Furugu mara baada ya kutoka nyumbani kwake aliamua apitie kwa rafiki yake ambaye mara zote wao wanafuatana pamoja wanapoenda kazini. Aliamua uamuzi wa kwenda nyumbani kwake mara baada ya kupiga simu yake pasipo kupokelewa. Bado giza lilikuwa halijapotea vizuri angani, na mara baada ya hatua ndefu akafanikiwa kufika nyumbani kwa rafiki yake Hassani, ambapo ili kufika katika kituo cha daladala ilikuwa ni lazima apitie kwake endapo atafuata njia ya mkato. Akiwa katika uwanja wa nyuma, aliyatua macho yake kibarazani mwa nyumba ile. Hakuelewa kabisa kile ambacho kilikuwa kinashuhudiwa na macho yake. Akazipiga hatua za haraka haraka huku shauku kukiona kwa ukaribu kile ambacho alikuwa anakiona ikiwa inamjia. Alifanikiwa kufika barazani pale. Ha! Alitoa sauti ya mshangao sana huku akiwa anatazama pale barazani kwa macho alionyesha mshangao.
Alikuwa ni Hasani amelala kibarazani. Alikuwa anavuta pumzi nje na ndani huku akiwa amevaa boxer peke yake katika mwili wake. Wewe, mambo gani tena haya? Ndio joto ndani ama kitu gani? Forogo alizungumza vile huku akiwa anamtazama Hasani kwa uso uliojaa tabasamu. We Hasani. We Hasani wewe. Forogo alimuita vile Hasani huku akiwa anamtikisa kwa mkono wake wa kuume. Hasani alishtuka. Aliyafumbua macho yake yaliyojaa usingizi. He. Alishtuka sana huku akiwa ananyanyuka pale chini na kusimama akionyesha mshangao usoni mwake. Forogo, nimefikaje hapa? Ha. Unaniuliza mimi? Forogo aliachia swali badala ya jibu huku usoni akiwa mwenye tabasamu pana. Alikuwa anawaza huenda rafiki yake anatania. Hasani akauinamisha uso wake akiwa anatazama chini. Aliunyanyua uso huo akiwa anaachia mshangao tu. Akauendea mlango na kisha kuushika kitasa. Alibonyeza. Ulikuwa ni mgumu kufunguka. Hilo liliashiria kwamba mlango ule ulikuwa umefungwa kwa ndani. Sasa nimefikaje hapa? Hivi Hasani unasema kweli? Forogo aliuliza vile huko safari akiwa anaweka umakini sana kwenye uso wake. Yaani hata sielewi nimefikaje hapa rafiki yangu. Da. Hebu mpige simu shemeji yako kwanza. Nambari zake si unazo? Ya. Forogo alijibu vile huku akiwa anaingiza mkono wake mfukoni alipochomoka na simu yake. Akazitafuta namba za Tabu na alipozipata akazipiga na kuiweka simu ile sikioni kusikilizia. Inaita eh? Ndio. Forogo alijibu vile huku akiwa anagandua simu ile sikioni na kumpatia Hasani. Hasani aliipokea na kuiweka sikioni mwake. Kuita kule kwa simu kulisababisha simu iliyokuwa ndani ya chumba cha Hasani kuweza kuita. Tabu ama mama Mrisho aliyekuwa akivuta usingizi aliweza kushtuka kutokea usingizini mara baada ya kelele hizo kutokea kwenye simu yake iliyokuwa pale kitandani. Akakinyanyua kifua chake alichokuwa amejilaza kitandani kutokana na mlalo wa kifudifudi aliyokuwa amejiburudisha nao. Akanyosha mkono wake na kuikamata simu ile na kisha kuipokea. Alo shemeji. Mume wangu. Nje sasa umetokaje ikiwa nasema kwamba mlango umefungwa? Baya sawa. Alishusha simu ile kitandani. Bado alibaki kwenye mshangao tu kwa alama za ulizo zilikuwa zinaganda kichwani mwake. Akaiteremsha miguu yake sakafuni na kusimama. Akaisawazisha kanga yake vizuri na kuzianza hatua kuelekea mlangoni. Akafungua mlango na kutokea ukumbini. Akaziendeleza hatua zile mpaka alipofika sebuleni. Alitoa mguno tu wa mshangao huko macho yake akiwa ameyagandisha sakafuni wakati akiwa anatembea pembeni pembeni kuelekea mlangoni. Alitoa mguno ule mara baada ya kuona matope yaliyochora nyayo za watu yakiwa yamejaa kwenye sakafu yenye rangi nyekundu pale sebuleni. Alipita pembeni pembeni mpaka alipofikia mlango na kuanza kufungua. Akafanikiwa kufungua na kuvutia kwa ndani. Aliyetoa macho akiwa na mshangaa tu mumewe aliyevalia boxer akiwa amesimama mlangoni pale. Vipi, umepatwa na kitu gani? Hasani hata kutaka tena kupoteza muda, hakujibu swali. Akazipiga hatua moja kwa moja akaingia ndani na akawaacha mkewe na rafiki yake wakiwa na maswali lukuki, lakini hakufika hata mbali. Alisimama akiwa ameagandisha macho yake sebuleni alipokutana na matope yale yaliyokuwa yameona na mkewe pia. Mama Hadija, aliita vile kwa akiwa anaendelea kushangaa. Abe mume wangu, hebu njoo mara moja. Mama Mrisho au Mama Hadija akazipiga hatua kuelekea alipokuwa ameitwa na mumewe, na hata Forogo pia naye akazipiga hatua kuzama mle ndani. Wote wakawa wamefika pale sebuleni, walikuwa wanakodolea tu macho pale sakafuni. Huyo mzee Makuka huyo ananitafuta la undani huyo. Pumbavu zake. Hasani alizungumzia vile huku bado macho yake akiwa ameyagandisha sakafuni pale. Kule kwa kumepakwa tu tope jeusi utadhani watu kama walikuwa wanacheza usiku. Lakini mume wangu nilikwambia achana naye. Unaona sasa ameshatuletea balaa humo ndani. Hakuna cha balaa lolote hapa. Ngoja sasa nakwambia nitamuonyesha kazi. Hasani alizungumza vile kwa akiwa anazipiga hatua kuelekea chumbani. Kipindi hicho tayari mwanga ulikuwa umeshaanza kujitokeza na ulikuwa umeshaanza kulifukiza giza lililokuwa limetawala awali. Sebuleni pale alibaki Forogo. Alikuwa anapewa maelezo juu ya kile ambacho kimetokea. Waliendelea kubaki pale wakiendeleza mazungumzo yao mpaka pale Hasani aliporejea akiwa tayari ameshavalia kiofisi. Walichukuana na Forogo na kisha walianza safari kuelekea ofisini.
Wakiwa wanaondoka, Hasani hakukubali kabisa. Aliamua wapitie kulipokuwa na kijumba cha mzee Makuka. Mara baada ya kufika bila hata kusubiri, Hasani alianza kugonga kwa nguvu kwa mikono yake yote miwili mlango wa bati uliokuwa umefungwa katika kijumba kile. Ah, Hasani, acha basi bwana, kwa mstaarabu. Forogo alimsihi vile rafiki yake Hasani. Niwe mstaarabu? Mbona yeye hajaanza kuwa mstaarabu? Lakini una uhakika kwamba ni yeye? Uhakika gani unaozungumzia hapa Forogo? Mtu anaenda nyumbani kwangu akapasue nazi barazani alafu bado unazungumzia uhakika? Come on brother. Hassan alizungumza vile kwa sauti yenye jazba huku mishipa ya shingo ikiwa imesimama. Basi bwana, punguza jazba, utajaza watu hapa umdhalilishe mzee wa watu bure. Unaogopa kumdhalilisha huyu Firauni? Nikanilaza nje na boxer huko sio kunidhalilisha brother. Mara mlango alifunguliwa na mzee Makuka alijitokeza mlangoni pale. Habari zenu vijana. Watanzania tugombani, lakini tunaelekezana. Na salamu ndio kitambulisho cha ukarimu wetu. Wote waligeuza nyuso zao kutazama kule salamu ile ilipokuwa imetolewa. Walikatisha mazungumzo yao mara baada ya salamu ile. Walikutana na uso wa mzee Makuka uliojawa na tabasamu. Karibuni. Hivyo wewe mzee unanitafuta kitu gani mimi? Hassan akampokea mzee ule na swali hilo huku akiwa anamtazama kwa uso uliojaa ghadhabu. Unaongelea nini kijana? Mzee Makuka akarudisha swali hilo kwa sauti ya upole isiyoonyesha papara yoyote ile. Wewe uliza tunaongelea kuhusu kitu gani uone kitakacho kutokea. Mzee nakwambia jiangalie vizuri. Hii namba sio kabisa hii. Hassan alizungumza vile kwa akiwa anamalizia na sonyo. Akaanza kuzipiga hatua akimgusa begani Forogo na kumwashiria kwamba waondoke. Kijana, naona sasa hujiamini vizuri. Na ile walioiona ni rasharasha tu. Mvua yenyewe iko njiani na kuja. Mwana Isaya mkubwa wewe. Mzee Makuka alirusha maneno hayo kumfikishia Hassan aliyekuwa tayari ameshaanza kuondoka katika eneo hilo. Hassan alitaka asimame ili amjibu mzee, lakini Forogo alimsihi kwa kumpatia maneno machache tu. Funika kombe mwanaharamu apite. Waliendelea tu na safari yao. Walimwacha mzee Makuka akiwa anawatazama huku tabasamu lile la awali likiwa linaendelea kutambaa usoni mwake. Lakini ghafla uso ulibadilika mara baada ya kina Hassan kupotea katika uwepo wa macho yao. Akageuzia uso wake upande mwingine tofauti na ule waliokuwa wanaelekea kina Hasani. Alikuwa bado tu ameukunja uso wake barabara. Ameichokoza vita hii. Ameichokoza vita. Siwezi nikavumilia kabisa dharau kutoka kwa mtoto mdogo kama yule. Nitamwonyesha umuhimu wa kuwa na wakubwa katika nyumba. Mzee Makuka alizungumza vile huku akiwa anaonekana kughadhabika sana. Alikuwa anageuza mwili wake na kurejea ndani kwake. Katika kijiji cha Luhokwe Lindi, mama aliyejawa na mvi kichwani huku akiwa na uso uliokwisha anza kumkataa, alijikatisha kutoka kwenye kibao cha nazi akiwa anapekecha mkono wake uliokuwa umeshikilia kifuu cha nazi katika chuma maarufu kinachotambulika kwa jina moja tu la chambuzi. Wakati akiwa anaendelea tu na zoezi hilo, alifika binti moja katika eneo hilo aliyokuwa amebeba ndoo ya maji na akaitoa karibu na mlango uliokuwa umetengenezwa kwa kuunganisha miti midogo midogo ya nyumba iliyokuwa imetandikwa kwa udongo na kuezekwa kwa nyasi. Oh, asante sana mkamwana wangu. Mungu akujalie mama. Mama yule alizungumzia vile kwa akiwa anaacha zoezi la kukuna nazi na uso wake alikuwa ameugandisha kwa binti ule. Binti aliitikia tu kwa sauti ya upole huku akiwa anazipiga hatua kusogelea pale ambapo alikuwepo ile mama. Naomba nikusaidie mama kukuna nazi. He? Kukuna nazi tena? Mwanangu, kweli wewe ni binti uliyetoka katika mifupa ya mwanamke. Mungu akuzidishie mwanangu. Alizungumza vile yule mama huku akiwa anamaliza dua zote kabla ya kunyanyua katika kigoda kile na kusogea pembeni alipokuwa amejikatisha ardhini. Binti akazipiga hatua na kujiweka katika kile kigoda na kuendelea na kazi. Ukimya ulitawala huku mama akiwa anamtazama tu binti yule kwa macho ya matamanio. Binti naye alibaki kimya tu akiwa anaendelea na kazi ambayo alikuwa ameiomba mwenyewe. Mara baada ya ukimya kupita kwa muda mrefu, yule mama alianzisha mazungumzo kwa kumuita binti huyo. Binti. Binti alinyanyua uso wake aliokuwa ameuinamisha chini akiwa anaendelea kukuna nazi na kumtazama mama huyo. Hivi umeshaolewa tayari? Binti akazishusha pumzi nje kwa nguvu huku akiwa anaacha zoezi la kukuna nazi ile kwa muda. Alimtazama yule mama usoni kabla ya kujibu swali hilo.
Hapana mama. Alitulia kidogo kabla naye pia hajamwachia swali mama huyo. Kwa nini umeuliza hivyo mama? Ile mama aliacha tabasamu kwa muda kabla hajafunua kinywa chake kuzungumza. Ni kwamba hauna mchumba au? Mama, kusema kweli kwa muda mrefu sana nimekuwa nikihitaji ndoa, lakini nahisi sio riziki yangu, bado haijafika mama. Mimi nimekupenda sana mwanangu, napenda sana unavyojituma. Sio binti yangu wala ndugu yangu, zaidi tu ya kwamba tunaishi kijiji kimoja, lakini unavyokuja hapa kunisaidia kazi, nashindwa kabisa ni kuweke katika kundi gani. Uko tofauti kabisa na mabinti wengi wa kisasa. Yule mama alisita kidogo huku akiwa anamtazama usoni kwa uso uliojaa bashasha. Baadaye akaendelea kuzungumza. Napenda uwe mkamwana wangu. Upo tayari? Yule mama alimuuliza swali binti yule kwa akiwa anamtazama kwa umakini sana usoni. Binti aliishia kutabasamu tu huku akiwa anaendelea kukuna nazi. Uso wake alikuwa ameuinamisha chini kwa aibu huku akiwa anajichekesha. Vipi, mbona unijibu? Au hautaki? Sio hivyo mama. Ni kwa mwanao gani huyo? Binti yule alizungumzia vile huku akiwa anacheka cheka. Uso wake alikuwa ameuinamisha chini akiwa anaendelea tu kukuna nazi taratibu. Kwani mimi nina watoto wangapi mwanangu? Si mmoja tu ndiye aliyebaki. Haumjui Forogo wewe? Mama alizungumza vile huku binti akiwa anaonekana kufikiria kwa muda. Yule anayekaa mjini yule? Ndiyo mwanangu. Anaishi hapa, wanapahitaji hapa Tundu yeye. Lakini mama yule si ameoa tayari yule. Swala la kuoa ama kutokuoa halikuhusu wewe. Sema tu kama umekubali ya kuoa ama la. Binti alibaki akiwa anacheka cheka tu huku bado uso wake akiwa ameuinamisha chini mkabala na upande aliyoko mama yule. Unataka kuoe? Binti akatikisa kichwa kukubali huku bado akiwa anacheka cheka tu. Kwa hivyo ile jina la mkamwana ambalo nakuita ni ruksa kuanzia sasa. Mama aliuliza vile huku akiwa anaweka uso wake uliojaa tabasamu. Binti akaisha kucheka tu bila kutoa jibu lolote. Haya, hilo limepita sasa. Utakuwa mkamwana wangu wa kwanza kabisa kukupenda. Mama alizungumza vile kisha akasita kidogo. Alikuwa anaangaza uso wake chini kisha kuendelea mara baada ya kunyanyua na kumtazama binti ule. Hivi jina lako naitwa nani vile? Maana jina lako kila siku mimi nalisahau. Naitwa Salome mama. Ehe, Salome. Kuna mambo nahitaji unifanyie mara baada ya kuwa mkamwana wangu, na nadhani utakubali. Ni mambo gani hayo mama? Salome alizungumza vile akiwa anamtazama yule mama usoni kabla ya kuinama chini mara baada ya kukutana na macho ya mama yule. Usiwe na haraka Salome. Ngoja kwanza, ukishakuwa mkamwana wangu rasmi utayafahamu yote. Wala sio magumu ya kuumiza kichwa. Salome akaishia kutabasamu tu na kisha kuendelea kukibiringita kifuu cha nazi kwenye chambuzi. Mama alibaki akiwa na tabasamu wakati akiwa anamtazama Salome kwa macho yaliyojaa matamanio fulani hivi. Mkuranga hospitali kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Oya mwambaye, vipi mbona hivyo? Furugu alizungumza vile huku akiwa anamshtua Hassan aliyekuwa mbali kwa kugusa mwili wake. Hassan akatoka katika dimbwi zito la mawazo mara baada ya kustiliwa kule, na alikuwa anatoa mikono yake aliyokuwa ameishikisha kwenye mashavu yake, na huko viwiko akiwa amevitengeneza kwenye meza iliyokuwa mbele ya kiti chake alichokuwa amekalia. Akayatazamisha macho yake kwa Furugu aliyekuwa amesimama mbele yake huku akiwa anasonya sonya tu. Alikuwa anapangusa pia uso wake kwa kutumia viganja vya mikono yake. Vipi mwamba, una tatizo? Furugu aliuliza vile huku akiwa anaketi kwenye kiti kilichokuwa mbele ya meza ambayo nyuma yake aliketi Hassan akiwa anamtazama tu. Alikuwa anamtazama kwa macho aliyoonyesha mshangao wa kutaka kufahamu kilichokuwa kinamsumbua. Ah, rafiki yangu wewe acha tu. Hassan alizungumza vile huku akiwa anatikisa kichwa chake kuonyesha kwamba hakuwa sawa kabisa. Kuna mgonjwa amemchanganyia madawa. Bora tenge kwa hivyo rafiki yangu nisingeteseka sana kama alivyoteseka sasa hivi hapa. Ni yule mzee bwana. Mzee gani sasa? Mzee Makuka. Yule aliyomtolea mbovu leo asubuhi pale. Furugu aliuliza vile huku akiwa analijenga tabasamu usoni mwake na kidogo akaanza kupunguza wasiwasi aliyokuwa nao hapo awali. Bwana we.
Huyo imekuwaje tena sasa? Wananisumbua kweli yani. Mauzauza kibao hapa yameshanitokea. Kwa hivyo hata huduma nimesitisha, nisijielewi kabisa. Wameshamsahau Mungu Hasani? Na hujui ni kitu gani cha kufanya? Piga tu kurisi zako hapo kadhaa, basi mambo yanakaa poa. Ndio nafanya hivyo kaka. Lakini naona bado tu yanaendelea. Kuna kitu nilikuwa nafikiria hapa. Akasita kidogo na kubadilisha pose aliyokuwa amekaa sawa. Forogo aliendelea kuweka umakini kumsikiliza tu. Hasana mara baada ya kujikolesha kidogo akaendelea kuzungumza. Nataka nirudi kwa mzee Mandepe. Mandepe. Mandepe, Mandepe. Forogo alikuwa anazungumza vile kwa alikuwa anafikiria jina hilo. Mandepe mzee wa wapi huyo? Yule mganga wa kule Chalinze kule. Tuliendaga kipindi kile binti yako alipokuwa anasumbuliwa sumbuliwa. Aha, yule mzee wa Chalinze? Yeah. Sasa nataka niende kwa mzee huyo. Sasa bado tunaamini katika ushirikina rafiki yangu. Mimi nilidhani utakuwa ushaachana na hayo mambo kitambo. Niache. Mzee, dunia hii kama wewe imani yako ya Mungu ni ndogo, basi bila kuiboost kwa nguvu za giza huwezi kutoboa kabisa. Walai utoboi nakwambia. Forogo alisha kuguna tu bila kuzungumza neno lolote lile. Ndio hivyo mwanangu. Na kama nakumbuka siku ile nilichukua zinduko la mwili wangu pamoja na nyumba, lakini ninavyoona litakuwa limeshaisha tayari, maana sio kwa mzee ule kunichezea kiasi hiki. Kufanya mpango wa kwenda lini? Kesho mzee mimi naenda. Na ingekuwa sio mbali hata leo leo tu mimi ningeenda. Kutokana na umbali basi nitaenda kesho asubuhi sana. Kwa hivyo kazini utakuja, si ndio? Kwani kesho si Jumamosi? He? Jumamosi kumbe. Naona mzee Makuka wako akaondoka na kumbukumbu kabisa mwanangu. Da. Ila mawazo yangu yote ni kwamba leo ni Ijumaa. Sasa sungesikia watu wanaswali sala ya Ijumaa. Da, I say. Alizungumza vile kwa akiwa ananyanyua kichwa chake na kufanya uso wake utazame juu kwenye ceiling board. Akasonya huku akiwa anashusha chini na kumtazama Forogo. Lakini sio mbaya. Kwa kuwa kesho ni Ijumaa ambayo ni siku fupi, basi nitakuja chapo alafu nitajipindua kimya kimya nitaenda Chalinze. Sawa. Sasa sikia. Mimi nilikuja hapa nikuombe ushauri jambo fulani hivi. Sasa sijui utaweza kunipatia ushauri wenyewe kwa hali hiyo. Forogo alizungumza vile huku akiwa anagandisha macho yake kumtazama Hasani usoni. Ushauri gani Forogo? Zile milioni 3 zilizoingia mara baada ya ile issue ndo nimekuja hapa unishauri jambo moja kati ya haya mawili. Akanyamaza huku akiwa anamtazama Hasani usoni kupima umakini wake. Hasani alikuwa makini sana kutazamisha uso wake kwa rafiki yake yule. Forogo aliendelea. Nina mpango wa kukarabati ile nyumba yangu ambayo anaishi mjomba wangu ile, alafu ikimalizika ndo nihamie kule. Lakini pia kuna biashara nataka niifanye ambayo nahisi itaingiza mamilioni ya pesa. Sasa wananishauri kitu gani hapo kati ya hayo mambo mawili? Hasani akazishusha pumzi ndefu huku akiwa anajiweka sawa tayari kwa kumshauri rafiki yake Forogo. Lakini kabla hajafunua kinywa chake kuzungumza, simu ya Forogo ilianza kuita pale pale. Forogo akamtuliza Hasani kwa alikuwa anaingiza mkono wake wa kuume katika mfuko wa suruali yake kuichomoa simu ile. Alitoa na kuipeleka karibu na uso wake. Mke wangu huyo, alizungumza vile kwa akiwa anatabasamu huku akiwa anajiandaa kupokea simu ile mara baada ya kuona amesevu jina la my wife. Alipokea na kusogeza sikioni. Alitoa sikioni pale na kuitazama vizuri mara baada ya kuona sauti ambayo naisikia sio sauti ya mkewe. Ilikuwa ni sauti ya kiume ndiyo iliyopenya katika sikio lake. Akarejesha tena sikioni huku hamasa ya kuisikiliza simu ile kwa umakini ikimjia kuliko alivyokuwa nayo hapo awali. Unasemaje? Ndiyo, ni mimi mume wake. Amefanyaje? Alizungumza vile huku akiwa anayetoa macho yake kwa mshangao. Akanyanyuka pale kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia awali. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix, na usiache kusubscribe.